Tazama Tanzania.
Karibu katika kipindi cha habari za Mawio. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 4 2024, sawa na mwezi 5 mfunguo mosi 1445 mwaka wa Kiislamu. Moja kwa moja tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Mcha Othman.
Uendeshaji unaodaiwa ni wa kizembe na usiozingatia sheria za usalama barabarani na kutojali watumiaji wengine umekatisha uhai wa mtoto Hussein Abdallah mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa Nungwi, baada ya kugongwa na gari na kusababisha kifo cha mtoto huyo. Ajali hiyo imetokea jana majira saa 4 asubuhi huko Nungwi. Daktari dhamana msaidizi hospitali ya wilaya Kivunge Tamim Hamadi Saidi ameelezea ulivyopokelewa mwili wa marehemu huyo hospitalini hapo.
Majira ya saa 4 na kama na dakika 30 katika kitengo chetu cha huduma ya dharura tumepokea mwili wa marehemu Hussein Abdalla Abdalla mwenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 12 ambaye alipata ajali ya gari na wakati anafika katika kitengo chetu cha huduma ya dharura alishafariki. Marehemu alipata majeraha katika sehemu za kichwa pamoja na miguu yote miwili. Baada ya uchunguzi marehemu amekabidhiwa jamaa kwa matayarisho ya mazishi.
Sheha wa shehia ya Nungwi Kiungani Makame Machu anafafanua zaidi chanzo cha ajali hiyo.
Ni majira ya saa 4 asubuhi za nilipokea taarifa ya ajali eneo la njia ya Amburu kuelekea Ras Nungwi karibu na uwanja wa Sharp Boys Nungwi Ungani. Ajali hiyo ilimchukua mtoto ambaye kutokana na ajali hiyo ilimpelekea kupoteza maisha, na ajali imetokea kwenye majira ya saa 4 iliyosababishwa na gari ambayo inaenda kwa mwendo kasi, gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Shabani Juma Sefu, umri wa miaka 35, mshi wa Nungwi. Gari hiyo ilijumuisha kugonga gari ya kwanza ambayo ilikuwa kando kando ya barabara na baadaye kwa mtoto na kumgonga na kupoteza maisha. Ili kutokea kwa ajali hiyo, na anatoa wasia kwa madereva wajitahidi kuendesha gari kwa njia ya utulivu kwa kiwango cha spidi zinazoelekezwa kwa utaratibu wa traffic. Pili, na waomba waangalie kwa sababu barabarani mna watoto, mna walemavu.
Nikiripoti kutoka Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Mcha Othman wa habari za Mawio.
Mwanadada wa miaka 26 afariki dunia, sababu ya kifo chake anayo Salma Hamisi.
Mwanadada Sara Michael mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Kidimni wilaya ya Kati ameaga dunia, kifo chake kikidaiwa kilitokana na jaribio la kutaka kujinyonga. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 11 alasiri huko Kidimni. Mawio ilizungumza na mjumbe wa sheha wa shehia hiyo Suleiman Samuel Ngirira na kueleza hali ilivyokuwa katika eneo la tukio.
Nilikuwa nyumbani ninapokaa, nimetoka kidogo ndio nikakutana na msichana mmoja, akaniambia Sari unamjua? Akaniuliza, nikasema namjua. Kajinyonga. Kajinyonga wapi? Kajinyonga hapo baa San Siro. Baada ya kwenda pale mimi nikamkuta yuko uwanjani amelala, kumcheki nikaangalia kama amezimia vile, na nikauliza kisa nini, anasema sijui, na kunywa mapombe mengi, alafu juzi sijui alimfumania mmewe, yaani maneno mengi yalitoka. Baadaye ndio nikampigia mimi sheha naye ndio akawapigia polisi. Wanavyoelezea yule alijifunga mbele za watu na hakuning'inia, amejifunga kwenye mchungwa na huku anakanyaka chini. Sasa na akawa anawaambia msisogee hapa, msisogee hapa, wenzake walikuwepo, yaani kama akafanya makusudi.
Msemaji wa hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe Dr. Mohamed Ahmed Bakari ameeleza walivyopokea mwili wa marehemu Sara.
Ni kweli majira ya saa 1:30 usiku tulipokea mwili wa Sara Abedi Michael miaka 26. Aliletwa kutokea maeneo ya Kidimni kwenye sehemu ya baa inayoitwa San Siro, na tulimpokea, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya uhai na wala hakuna majeraha ambayo yalikuwa ya kuonekana. Kwa hiyo amepelekwa Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi wa ndani zaidi, au kitaalamu tunaita postmortem.
Kutoka Kidimni wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye mwanamama amdunda mtoto wake chini mwenye umri wa miezi 2 ni mtoto wake wa kumzaa. Sababu ya hayo anayo Mwaji Khairi Kitwana.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, juzi Bibi Mwanaasha Amuri, mkazi wa Kikwajuni kwa Mselemu, alizusha kitahanani baada ya kumpiga na chini mtoto wake mchanga wa miezi 2 na mtoto huyo kupoteza fahamu kwa dakika kadhaa. Mawio imezungumza na shuhuda wa tukio hilo ambaye hakupenda kutajwa jina lake, anaeleza hali ilivyokuwa.
Ili tukio lilotokezea litokezea usiku, na chanzo cha tukio kulikuwa na ugomvi kati ya mama mtu na mwanawe ambaye ni mama huyo mtoto alipigwa chini, walikuwa wanabishana. Sasa katika mabishano yule akapata hasira, pata hasira yeye hasira zake akaamua mchukue mtoto ampige na chini. Sasa sisi tulikuwa kwa tuweza kulistamilia ile jambo, tukabidi haraka haraka tunuke ili kwa sababu angeweza kufanya kitu kingine kibaya kutokana na alivyokuwa. Kwa hiyo tukaenda tukamwondoa yule mtoto tukamtia ndani. Kuna kijana mmoja na yeye hasira alikuwa nyingi, akampiga kibaya, sababu ugomvi ulikuwa ni mkubwa, makelele mengi. Kwa hiyo kutokezea duani tena akasikiliza ile kesi na akachukua hatua zake.
Diwani Ibrahim Fataki wa wadi ya Kikwajuni naye ameeleza hali aliyoikuta katika tukio hilo.
Nilikuwa nasikia kelele nyingi sana katika sehemu yangu hii ambayo zoni ya Kikwajuni, nikasema nisogee. Bahati nzuri, baada ya kusogea nikalikuta hilo tukio na nikapata taarifa kuna mama mmoja anaitwa Mwanaasha ambaye amempiga mtoto wake na chini baada ya kugombana na mama yake mzazi. Na kwa kweli hapo hapo mimi nilipokwenda na zile kelele zilipokuwa nyingi, nikamwambia kwanza anyamaze yeye, alafu la pili nikataka kujua hali ya mtoto. Hali ya mtoto nikaikuta kwamba yule mtoto amebebwa, na mimi nikachukua hatua, ikabidi niwataarifu jeshi la polisi. Jeshi la polisi walipokuja baada ya kama nusu saa wakamchukua pamoja, akaambatana mratibu wake sheha anaitwa Bipili, kaondoka hapa na jamaa zake wote, wakaambatana wakenda zao polisi. Basi kwa kweli baada ya hapo tena mimi sikupata taarifa yoyote.
Mawio imezungumza na mama mzazi wa mtoto aliyeshindwa kunyoosha maneno na hali ilikuwa.
Leo vile zile kwa nini kufanya nini leo mimi jamani? Au mwana ngamle mtoto kwa chini. Leo mwanangu meshani mwenye najiza. Au mimi nifanya nini mwana kutoka chini kwa nini? Natoka mwana. Fanya hivyo tena mtoto kama mwana. Kama hatukupendi mtoto tunampenda. Fanya hivyo.
Asha Ali Ali, sheha wa shehia ya Kikwajuni anapoishi mama aliyempiga na chini mtoto wake, anaeleza namna anavyomfahamu mama huyo.
Huyo mtu ukikaa naye ukimtizama kiwastani hayuko vizuri. Kwa hiyo labda ugonjwa wake sasa unazidi kubadilika, unakuwa katika hali nyingine, kwa sababu hatujawahi kusikia tukio lolote dhidi yake. Na huyu mtoto wa 9 anawalea watoto wake vizuri, anaishi nao mwenyewe vizuri hivyo kwa maisha yake maskini, lakini anaishi nao vizuri. Sasa inawezekana kimaisha labda homa inabadilika, kwa wakati huyu mama mzazi kishajulikana yuko kwenye hali hizo, bora apelekwe mentali ili kuchunguzwa zaidi, kwa sababu daktari ndo atuhakikishia. Mimi na mwingine tutakisia tu.
Nikiripoti kutoka shehia ya Kikwajuni Juu, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwaji Khairi Kitwana, habari za Mawio.
Na huko kisiwani Pemba, mtoto mwenye tatizo la afya ya akili abebeshwa ujauzito. Taarifa zaidi anayo Masanja Mabula.
Familia ya Bi Fatuma Sharifu Kombo wa Shea Shanake wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba imesikitishwa na kitendo cha kupewa ujauzito mtoto wao ambaye anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili, pia ni mlemavu wa viungo. Mtu aliyempa ujauzito mtoto wao hajulikani na imekuwa vigumu kumjua kwa sababu mtoto wao hakuwahi kuonyesha dalili yote ama ishara yote ya ujauzito hadi alipojifungua. Bi Fatuma anasimulia hali ilivyokuwa.
Mtoto amekaa hapo juzi, twafuturu hapo tunapofuturu twamwona kanka kantulia, tusema kwenda haja kwenda na kurudi, kamwambia ndugu yake hapo nchuko kampeleke kumpeleka takija kanlala hapo, ala hana wasiwasi, ala nasi hatuna wasiwasi, takwenda na kurudi tunkujaona kanlala na mimi nakwenda lala mamake, napokwenda lala kwenda na kurudi naona kavunja chupa tu pale. Haya ibimbi nawa nakwenda mwito jirani hapo, namwambia dai bwincho kankuja ha una nini saizi? Namwambia ncho tu liliko lote utaliona. Takija kimwangalia anaambia hebu kazinge nkunga tuje angaliwe. Takija mtoto huyu nuzazi kanzaliwa.
Shehe wa Shea Shanake Ali Hamadi Sharifu ameeleza jinsi alivyojulishwa juu ya mkasa huo na ushauri aliotoa.
Hili suala ni zito na yapaswa kulaaniwa ni kila mtu, lakini hatua ya mwanzo kwanza, mtoto kashajifungua, lakini apelekwe hospitali, mama mtoto apelekwe hospitali na mtoto apelekwe hospitali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini pia lazima nyinyi mkaripoti polisi, ikatoa huo ushauri. Sijui kwamba alikwenda au hajakwenda, lakini hiyo taarifa nilipokea kwa hao Na mimi nikaitoa kwa viongozi wangu, na mtoto yupo, na kwa kuwa mmekuja mmejionea nyinyi wenyewe.
Mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahaya alifika nyumbani kwa Bi Fatuma kwa ajili ya kuifariji familia hiyo kwa kitendo cha katili alichofanyiwa mtoto wao, na mkuu wa wilaya amekemea kitendo hicho na kutoa tamko.
Aliofanya hivi atakapojulikana, labda akimbie au na mimi niondolewe, lakini mimi nitahakikisha mtoto huyu namsimamia haki zake, na kama yeye alimfanyia hivyo kwa kumpenda, basi amuoe na atamuoa tu. Mimi niombe sheha ili tufanye kwa mashirikiano makubwa na familia, tena niwaambie familia, kwa sababu tuna kawaida ya watu kufanya suluhu. Yeye hakuiangalia hali ya yule. Tuna kawaida ya kufanya suluhu. Niwaombe itakapofunguliwa kesi hii mutoe mashirikiano ya dhati kuhakikisha huyu aliyefanya unyama wa aina hii tunamtia mikononi.
Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Watoto 7 wazama katika mto, 6 wanusurika, lakini mmoja ahofiwa kufariki dunia. Tujiunge naye Juma Ture.
Watoto 7 wamezama katika mto Bomba eneo la Makacha shehia ya Mtoni Chemchemu. Kati yao 6 wameokolewa na mmoja aliyefahamika kwa jina la Nairat Ali Ahmed mwenye umri wa miaka 7 anahofiwa kufa maji. Tukio hilo la kusikitisha limetokea jana majira ya saa 4 za asubuhi wakati watoto hao walipokwenda kwenye mto huo uliokuwa umefurika maji kufuatia mvua kubwa zilizokuwa zinanyesha. Ahmed Ali Ahmed ni kaka wa Nairat, amesimulia hali ilivyokuwa.
Kwa Amar kadondoka, mimi nikamfuata Nera, naye kaja kuingia mtoni. Katika kuingia mtoni nikamtoa Amar, Nera naye akaburura, nikamfuata. Nilipomfuata nikaona watu na naambia nisaidieni ndugu yangu, wakaniambia hemtoka huko. Mimi nikatoka, Nera nilipogeuka nyuma sijamuona tena.
Ali Ahmed ni baba watoto Amar, Nairat na Ahmed. Ameeleza alivyopata taarifa na hatua alizochukua.
Kweli nilikuwa narudi na shughuli zangu, fika nyumbani nakuta mama mtu anasema watoto wanateremka bondeni, akaniambia ameingia kwenye maji. Kuiona ile hali tulikamwambia bwana, kwa hali ilivyo itakuwa hawa hawapo tena, kwa sababu niliona maji ilikuwa ni mingi sana na watoto wadogo. Ilikuwa bahati nzuri nikaenda mpaka mbele pale, nikamkuta kijana huyo mkubwa naye mkononi, huyo Ahmedi, akanambia bwana, hawa walikuwa wawili, lakini naona mwenzake itakuwa kapotea, itakuwa hayupo tena. Toka asubuhi tunatafuta, lakini mpaka sasa hivi bado hali hajapatikana.
Mawio ikiwa katika eneo la tukio la mto huo, baadhi ya wakazi wa karibu na eneo hilo wameeleza.
Wako saba, hao watatu familia moja na hao wanne familia moja. Wote wametolewa kwa huyo Naira alikuwa na kakake yule Ahmedi na yule ndugu yake Amari yule mdogo, ndio alikuwa wote wametolewa huku.
Sheha wa shehia ya Mtoni Chemchem Rashid Jadi Rashid amekiri kutokea tukio hilo, ambapo mkuu wa operesheni kikosi cha zimamoto na uokozi mrakibu mwandamizi Omar Haji Khamis ameeleza walivyopata taarifa na hatua walizochukua.
Mnamo majira ya saa 4 tumepata taarifa kwamba kuna huyo mtoto kachukuliwa na maji kwenye ule mto Pepo pa. Hatua tuliochukua ni kutoka kituoni na kuelekea eneo la tukio, na tulipofika pale tulifanya jitihada za kutosha za kuweza kumtafuta, lakini kwa vile maji yalikuwa ni mengi mno na mvua ilikuwa inanyesha, yule mtoto inasadikiwa kwamba kakokotwa na maji na akakwama sehemu ambayo mpaka sasa hatujafanikiwa kumpata. Na
Zoezi hili tumesitisha baada ya kuingia kiza hapo jana na tutaendelea nalo asubuhi hii.
Wito wangu kwamba wazee waangalie watoto wao kwa makini zaidi, kwa sababu kipindi hiki ni cha mvua kubwa ambazo zinanyesha. Kuna nyumba ziko ukingoni mwa ule mto, watoto ni rahisi sana kuondoka na kucheza cheza kando.
Wananchi wa block namba 6 wanahofia maradhi ya mlipuko kutokana na uchafu.
Afya za wakaazi wa block namba 6 katika shehia ya Mwembe Tanga wilaya ya Mjini zinadaiwa kuwepo hatarini baada ya taka hizo kuzagaa katika makazi yao. Mawio ikiwa eneo hilo ilijionea mazingira machafu na harufu mbaya iliyohanikiza sehemu kubwa ya eneo hilo. Wakazi wanaoteseka na hali hiyo kupitia kipaza sauti cha Mawio wameeleza.
Hii dampu kwa kweli sasa hivi kwa ni muda mrefu haijachukuliwa taka, na ukiangalia kipindi hichi ni kipindi cha mvua, hali kama unavyoiona taka zimejaa, zimefika mpaka kwenye barabara ambayo kwa wanapita wananchi, watoto wanacheza maeneo hayo. Ukiangalia hatuoni dalili ya kuja kuchukuliwa mzigo hapa wa taka, na tunastahimili, lakini sasa unafikia pahala unashindwa, kwa sababu kama ndani hii nyumba hapa ilipo na hili jari ilipo, ndani mna watoto wachanga, mna watu wazima wagonjwa, unaona bwana, harufu humo ndani inayoingia, yani huwezi hata kula chakula wewe mwenyewe, basi huwezi kukaa uka relax, manake ukasema una Madirisha wazi, unatulia kwamba uko nyumbani ndani. Inabidi ufunge madirisha. Hali ya hewa kama hii ya joto, unaishije ndani ya nyumba?
Na manispaa mataka mabarabarani yote au linakushanywa mataka yote tunakuja kutupiwa hapa sisi. Kazi ya jaa imeshatuchosha kusema la haki. Na mimi nakumbuka ilitoka oda hapa kuwa majaa yote yalikopo karibu na makazi ya wananchi hususan hii hapa kwetu yaondoshwe, lakini naona kuna baadhi yaliondoshwa, la kwetu mpaka leo halijaondoshwa. Hii imekuwa mtihani mkubwa kweli kweli. Humo ndani manzi tunashindwa kupika, tuna watoto wanaharisha wadogo, tukipika chakula manzi nakwambia una tabu hata kula, duka unashindwa kufungua. Mtihani bora tufanye utaratibu wa kuwa kila mtu akae na taka zake, wapite watu special wa kuchukua taka. Kweli tumechoka nayo hasa, na kwa sababu huku hawapiti waheshimiwa, tuko ndani tumejificha.
Lijaa liondoshwe, na kama haliwezekani kuondoshwa, basi japo liwekwe kontena na kila siku aje kuchukua.
Ikrima Juma Hamisi, msaidizi mkuu wa division ya usimamizi wa taka pamoja na usafi kutoka Baraza la Manispaa wilaya ya Mjini, ameeleza hatua zitakazochukuliwa ili kuondoa adha hiyo inayowakera wananchi wa Mwembe Tanga.
Ikumbukwe kuwa hapa nyuma kulikuwa na mrundikano wa taka katika vituo vingi, lakini kwa sasa tunajitahidi katika kurescue hii hali, na kuanzia kesho tukijaliwa, nahisi ule mwenendo wa kila siku utarudi katika hali yake, na tukirudi katika mzunguko wetu wa kawaida tu, wananchi wataona mabadiliko na hawataona tena maudhi ya hicho kituo. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wawe na subira juu ya hilo, hatua tunazichukua na hapo tutaondoshea taka kwa wakati.
Kutoka Shehia Mwembe Tanga wilaya ya Mjini, Rizwana Khamis wa habari za Mawio.